Kwa sababu yule Makabila alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Rushaynah toka yupo kwa yule babu.
Babu yupi? Bwana, taarifa kubwa ni Dulla Makabila dhidi ya Rushaynah ambaye aliwahi kuwa mke wa Haji Sunday Manara. Siku ya jana Dulla Makabila alimpandisha na kumtambulisha Rushaynah kama mpenzi wake. Mimi nimekuja kwa mtu ambaye ni rafiki yake wa karibu kwelikweli. Yeye ana vingi vya kutueleza kuhusiana na Rushaynah na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Dada, mambo vipi?
Ah, safi.
Mzima?
Mimi nashukuru Mungu kwa upande wangu, sijui wewe.
Safi. Naona mambo yamezidi kuwa ya moto bwana. Nimeelekezwa, nimeambiwa nenda pale. Ukifika kwa mdada yule kuna vingi utavijua kuhusiana na mahusiano haya ambayo linaonekana Rushaynah Dulla Makabila, kama mambo yamekuwa mengi hivi, kama wanalipiziana na kile ambacho kinaendelea kwa Haji Manara dhidi ya Zailisa.
Ah, unachokisema ni kweli au kinachozungumzika ni kweli. Rushaynah ni rafiki yangu sana sana. Yaani kizungumzia sana na maanisha kabisa, kwa sababu hawezi kufanya kitu bila mimi.
Rafiki yako kivipi?
Anakujaga sana pale saluni, mimi na saluni pale Kinondoni. Kwa hiyo mambo yake mengi kuhusu urembo, sijui nywele, sijui kucha, sijui nini, huwaga namaliza pale. Kwa hiyo tumezoeana sana kupitia hiyo biashara.
Naona penzi linaonekana. Jana akatambulishwa bwana Rushaynah. Alikuwa mke wa Haji Sunday Manara. Dulla Makabila kampandisha stejini na watu wanaimba shemeji, shemeji, yani kama Dulla Makabila ndio sasa hivi anamiliki Rushaynah. Hivi ukiangalia kama rafiki yako unahisi hichi ambacho kinaelezwa sasa hivi na kinaendelea mitandaoni kina uhalisia, kina ukweli kama ambavyo tunaona?
Au kweli upo. Kwa sababu hiyo issue mimi nilikuwa naielewa kitambo sana. Rushaynah kikweli alikuwa nifichi kitu. Kwa sababu yule Makabila alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Rushaynah toka yupo kwa yule babu.
Babu yupi?
Ndugu mtangazaji, una visa? Huyo huyo Haji Manara. Kwa upenzi lilianza muda sana, chini chini, wakaanzia chini chini, mwisho wa siku akaona ndugu yangu haelewi kwa yule mzee, maana anachokitaka akipate afanyeje? Akaachia ngazi akaja kwa damu changa. Gari nzima na
Umesema alikuwa na mahusiano tokea alivyokuwa kwa Haji Manara, alikuwa na mahusiano na Dulla. Lakini tunajua pia Dulla alikuwa na mahusiano na Zailisa ambaye kwa sasa hivi yupo kwa Haji Manara. Kwa hiyo hapa mtu weke wazi hapa katika hawa watu wanne kulikuwa na nini kinaendelea?
Sasa hapo si unajua, siku hizi hamna cha peke yako. Wawili wawili ndo mpango mzima, ukitaka cha peke yako kaburi. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa kwa mwenzie, lakini hakuwa na mapenzi naye. Ila Rushaynah alikuwa penzi lake kabisa limeangukia kwa bwana Dulla.
Dulla Makabila.
Dulla Makabila huyo. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona aka mwenzangu nijifiche hiyo vipi? Aka nijiweke wazi. Wao kama wameamua kujiweka wazi na mimi sijiweke wazi vipi? Ndio akaamua kujitangaza, na sio kujitangaza, wamejitangaza wote kwa pamoja. Na sasa hivi kila mtu anajua kwamba Makabila yuko na Rushaynah, Manara yuko na Zailisa. Hakuna kilichoharibika.
Wapo watu ambao wanazungumza kwamba Dulla Makabila na Rushaynah kama wamelipiza kwa kile ambacho kinaendelea kwa Manara na Zailisa. Yaani baada ya Dulla kuachwa, maana Dulla aliachwa na mke wake ambaye ndo Zailisa, na sasa hivi ni mke wa Haji Manara. Lakini pia Manara naye aliachwa na Rushaynah na sasa hivi tunamuona huku. Kwa hiyo wapo wanakuambia kwamba Dulla kama amefanya kulipiza, yani wanalipiziana.
Mimi hapo sioni malipizi. Kwa sababu wanasemaga kila mbuyu, kila shetani na mbuyu wake. Kwa hiyo kila mbuyu imepata shetani wake. Mimi sioni kama kuna malipizi. Alafu isitoshe, mimi nilikuwa najua hiyo issue zamani kama nilivyokuambia, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, mapenzi yao yalianza muda. Kwa hiyo hakuna kulipiziana. Pale kila mtu amefuata moyo wake unapotaka. Moyo unapotaka ndo unapokwenda. Hakuna mtu aliyefosiwa wala kulazimishwa. Kwa hiyo binadamu tu tunapotokea neno ndo waga wanatia mambo mengi, lakini mimi shoga yangu Rushaynah namjua vizuri.
Labda Rushaynah alikuwa anakuambiaje kipindi hicho akiwa kwa Manara? Alikuwa anakuambiaje? Ukiwa saluni pale mnasukana, kuna story nyingi huwa zinaendelea.
Au sitaki niongelee vitu vya ndani jamani.
Kidogo kwa kifupi mtueleze alikuwa anakuambiaje, kwa sababu huwa mna story zenu tunajua wakina dada.
Tuache unafiki jamani. Rushaynah bado mchanga. Mtoto mbichi, tena nikizungumzia mbichi ni mbichi kabisa. Kwa hiyo yule mzee jamani, umri umeenda. Kuna saa nyingine sarakasi, sambasoti, vitu gani sijui, mara sijui panya kanya mbingu sijui kitu gani. Havipati.
Akitaka yuko hivi mzee hawezi. Maana mzee anasikia na ugonjwa wa kuzimia. Mwenyewe kwa mdomo wake kaniambia Rushaynah. Sasa ayang'ang'anie na huyo mtu wakati starehe anachokipata akipati. Ndo akaamua kujipeleka kwa mtoto mwenzie, damu changa inayochemka ambao vurugu zao zote zinawezana.
Kumbe ugonjwa wa kuzimia ambao unasema kumbe ni kweli.
Hiyo kweli, kwa sababu Rushaynah mimi rafiki yangu kindaki ndaki. Kwa hiyo habari zote za yule bwana mimi ninazo. Kwa hiyo ndugu yangu kachoka kuvumilia mambo ya mpepeo kila siku inahusu. Akaamua kujipeleka kwenye damu changa, mambo yake yanaenda. Habari ndio hiyo.
Wewe unaona Makabila na Rushaynah watawezana? Kwa sababu inaeleza kwamba kwa Manara alikuwa na fedha nyingi. Alikuwa anampeleka Dubai, sio alienda Qatar huko kwenye kombe la dunia, alienda wote. Kuna vitu vingi alikuwa anampa, hadi Manara alilia sana kipindi ambacho alikuwa anaachana na Rushaynah, na kueleza ya kwamba Manara alikuwa analia kwa sababu amemgharamia sana Rushaynah. Unadhani Dulla atamweza na hicho kinachozungumzwa kwamba mtoto wa kike yule sehemu ambayo haina pesa hakai?
Tuzungumzie kitu kimoja, afu tutambue kitu kimoja jamani. Kuna mapenzi, alafu kuna pesa. Ehe. Kwa hiyo sehemu kama ina pesa, halafu upate mapenzi, inakuwaje? Hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo yule ndugu yangu, pesa sawa ilikuwepo kwa yule bwana. Nazungumzia babu, naweza nikamwita babu mimi kwa sababu mambo yake mengi nayajua. Kwa hiyo ndugu yangu kachoka kuvumilia umpepeo, ndugu yangu kama nilivyokuambia, ndugu yangu kajiongeza, kaenda kwenye damu changa, kafata mapenzi, hata kama ana pesa kiwango chake cha pesa kidogo, lakini tulizo la moyo wake, anachokitaka nakipata kwa wakati, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, kama dozi ya malaria.
Manara ana hela. Na dada sasa hivi sehemu yenye hela ndio wanakuambia ndio wanakaa.
Hela. Hata Dulla pia hela anazo. Kwa sababu huyo Manara sio kwamba ana hela lakini ugali anakula, ubobo anakula. Na pia huyo Dulla ana hela pia vile vile, lakini ugali anakula na ubobo anakula. Na Manara ana hela lakini vitu vingi haviwezi. Hela za kwake lakini vitu vingi vinamshinda.
Vitu gani? Hivyo vitu vingi vitu gani?
Baba. Tunavijua baba, ndio hivyo ndivyotanguliza kuvisema. Yeye ana hela yake, hela itamfanyisha mtu apate starehe, apate anachokitaka, ile tulizo la nafsi yake, kitu ambacho sio kweli. Pesa anayo lakini mambo mengine yamemshinda, yamempitia kushoto wenyewe tunasema. Kwa hiyo ndugu yangu kaona aka nimechoka kuvumilia, pesa ndio sawa napata na mambo yangu nafanya, sio napelekwa wapi napelekwa wapi. Lakini uko unapopelekwa hafikishwi. Maana kuna kupelekwa afu kufikishwa. Kwa hiyo ndugu yangu kaenda anapofikishwa.
Hivyo ambavyo haviwezi. Mbona Zailisa amevifuata hivyo ambavyo haviwezekani kwa Manara, kavifuata.
Yule hajafata hicho. Yule kafata pesa na kafata maslahi yake. Kwa hiyo atajaribu kumvumilia kwa sababu tu ya maslahi yake, na yeye akishapata anachokitaka anaweza akafanya ya kwake, na hapo saa nyingine nyuma pazia yupo na huyo, lakini yupo ambaye anamsave shida zake. Huwezi jua.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa Manara watu hawaendi kama wanampenda.
Babu we, sio kwa kumpenda.
Wanafuata
Mimi nakataa bwana we, kwa sababu mambo yake nayajua. Ndugu mwandishi, nikisema nayajua ninayajua kwa sababu yani ubuyu kama wote, tena sio ule wa nini wa kuwasha kabisa, una taratibu unaumuunya.
Yaani una ubuyu wote.
Mimi Rushaynah alifichi. Alikuwa anifichi, akija pale ndugu yangu sometimes anakosa raha, ana amani. Mimi ndo nilikuwa tulizo lake, nampa mawazo, naambia ndugu yangu fanya hivi fanya hivi, lakini kila mbinu ninayompa yule bwana akifanywa hakuna kinachofanyika. Anakuja tena analalamikia, ndugu yangu mimi ulivyoniambia mbona nimefanya lakini sioni. Naambia ndugu yangu vumilia, nampa mbinu nyingine, lakini mwisho wa siku nikamwambia ndugu yangu,
Mbinu za kivita.
mbinu za kivita, mabomu yote ninampa. Beba bomu hili, fanya hivi fanya hivi, lakini hakuna kinachofanyika. Nikamwambia ndugu yangu, hapo sasa angalia upande wa pili. Bora uingie tu mazima mazima kwenye penzi lako hilo ambalo unajificha ficha kama mwizi. Wamechoka mwenzangu kujificha kama unauza bange. Habari ndio hiyo.
Kuna watu wanakuambia kwamba wakiangalia vile ambavyo Manara anaishi na Rushaynah, wakwambia kwamba lile penzi kwa sasa hivi ndio penzi, ndio kapo bora kwa sasa hivi. Tumeona vitu vingi vinaendelea, tunaona.
Ina trend kwa sababu ya sifa. Yule babu ana sifa. Na hasa akimpata mtu kumvumilia shida zake. Hivyo utakutana na mvumilia. Rushaynah akashindwa kaondoka. Kwa hiyo anajaribu kumwendo mtu kulingana na mapungufu na madhaifu. Unafikiri akimwacha kwa haraka haraka si kila mtu atajua kumbe ana madhaifu fulani, ndio maana Rushaynah aliondoka. Kwa hiyo anajaribu kutumia pesa zake, anajaribu kutumia mbinu zake nyingine ili kumfurahisha mtu na kumtuliza. Lakini hana hata anachokifanya yule babu. Mwisho wa siku atalia mdomo juu.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba anafanya yote lakini kwamba bado anampenda Rushaynah. Kwa hiyo anafanya yote mradi kumuumiza kule Rushaynah.
Kwa ile penzi jipya ambalo uko nalo sasa hivi?
Kumpenda nampenda kwa sababu kamvumilia sana na madhaifu yake mengi anayajua. So kwamba eti Manara alimwacha Rushaynah, Rushaynah ndo alimwacha Manara kwa sababu tu ya mapungufu hayo nilokuambia. Wewe huwezi kukaa na mtu kila siku mwenzangu na maji ya moto yanaisha tu kila siku, inahusu.
Hapa kuna ubuyu mzito.
Ubuyu upo ndugu yangu, tena ubuyu upo mkubwa. Yaani hapa tu naongea juu juu. Ila nikisema nikupe za ndani, hatumalizi leo ndugu mwandishi, kwa sababu ninaujua kindaki ndaki. Mimi ndo nilikuwa best yake mkubwa Rushaynah. Akija pale mimi akosi kuniambia. Yaani ukiona kaja anajipya. Ila ule babu. Sasa sijui anachohangaika na watoto wadogo. Atafute tu wazee wenzie jamani, atulie. Damu changa hizi aache na damu changa wenzao. Mfano sasa hivi Rushaynah shogangu toka awe na ndugu yangu yule Dulla Makabila. Aka sisikii sijui hakuna hiki wala sijui apandi hapa wala afiki kule, anamfikisha paka Zenji. Wanavuka maji sasa hivi.
Dulla Makabila.
Aya.
Kuna watu wanakuambia Dulla Makabila naye shughuli hamna.
Sio kweli. Mtu anasema tu hivyo kwa sababu hajui undani. Lakini mimi Rushaynah ndugu yangu, tena rafiki yangu, tena kindaki ndaki. Kwa hiyo yote anayofanya mimi nayajua na ananiambia. Anafika vizuri. Tena hata akitaka Uturuki anapelekwa.
Mtu anakwambia nini? Anakwambia nini?
Ananiambia kwa sababu vitu vinavyofanyika mimi navithibitisha. Halalamiki wala haumii kama alivyokuwa anaumia kwa ule babu. Kwa hiyo sasa hivi penzi moto moto, tia penzi paja wanasema wenyewe. Tia neno usutwe baba. Kwa hiyo muache ndugu yangu sasa hivi atulie. Atulie, kapata tulizo jamani. Rushaynah kapata tulizo, mwacheni tu atulie.
Kapata tulizo.
Kanyanyasa.
Dulla anaonekana anaumia. Nyimbo hizo zimekuwa nyingi, anaandika vijembe vingi, inaonekana kama Dulla pamoja kwamba amemtumisha Rushaynah, lakini moyo wake bado unamwaza Zailisa.
Sio kweli hayo maneno, tuta kwenye kanga yapo na alivyokuwa na maana, ndio maana amewekwa chini ili upate kusoma kwa uhakika kwa haraka zaidi. Lakini sio kweli. Sio kweli kabisa, namkatalia. Ana amani zote, tena ana furaha zote. Kama yeye alitambulisha mwanamke wake na yeye kamtambulisha mwanamke wake. Kwa hiyo ngoma draw, maisha yanaenda.
Maisha yanaenda. Hivi wewe ukiambiwa ndio ungekuwa labda kwa mfano Manara amekufuata wewe na ubuyu ambaye amekupa rafiki yako Zailisa, unaujua ubuyu wote, lakini Manara akakufuata, ungechomoa?
Haya, ningechomoa mwenzangu, nipate pesa afu mambo mengine sipate inakuwaje?
Gari umepewa, mwenzako kapewa gari juzi,
Hayo sasa akili ingekuwa kichwani mwangu. Inawezekana ningemkubali tu kupitia kwa nini? Kwa mafanikio.
lakini ungemkubalia
Ndio maana nikakwambiaje, naweza nikamkubali akawa kivuli. Kwa sababu mtu ambaye anifikisha haja zangu sasa wa nini? Na ndio maana Rushaynah kaondoka kwa sababu afikishwe haja zake. Alikuwa naye kama kivuli tu amalize shida zake na yeye basi. Lakini yeye ndio hivyo.
kwa ungefuata hela.
Ningefuata hela mwanzo kama alivyokuwa Rushaynah. Kwani Rushaynah nafikiri alifuata nini pale? Pale alifuata hela. Na sio Rushaynah tu. Yoyote ambaye ataolewa na Manara. Hamna shughuli, kazi hamna. Hamna kazi kabisa, mpepeo.
Wewe umeona, sije kaa story tu za kusikia saluni.
Story wapi? Mimi yule best.
Unatoka uthibitishe mwenyewe.
Mimi nakwambia hivi, yule best yangu mimi hanifichi chochote. Mimi naelewa mwanzo mwisho yule bwana, mpepeo kama embe, zinafukiwa chini zinawekwa moto pembeni. Hamna kazi pale.
Bwana, hizo ni za ndani. Bwana, msema unaitwa
Mimi naitwa Subira.
Subira.
Subira mwenye subira zake mjini. Napatikana Kinondoni saluni. Kwa wadau wangu wote wananifahamu. Karibuni sana.
Mimi nadhani kuna ubuyu mwingi nitakuja kupiga na wewe.
Sana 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 sana.
Mambo subiri ya noge kwanza, tuone Makabila na Rushaynah wanafikia wapi. Mimi nitarudi.
Habari ndio hiyo. Sawa, karibu.